Mashemasi wetu, baada ya muda mfupi tutakuwa mapadri. Leo mnatumwa mkawe watumishi waangalifu, watumishi waaminifu. Mmeshafundishwa vitu vingi sana, sasa mkavitekeleze. Heri ipo katika kukesha, ukizingatia umetumwa kutumika na kutumikia, mkafanye hayo. Mwana wa mtu atakuja katika nafsi ya wote wenye kuhitaji huduma zenu. Ndivyo atakavyokuja kwenu. Wale watakaofika kwenu kutafuta utumishi wakati wa ibada, ujiandae vizuri, ufanye ibada vizuri kwa usahihi, hakuna haraka. Watu wasikie unawaelekeza wapi wafuate njia hizo. Mafundisho yako waandae vizuri, ujue kwamba umetengwa kwa ajili maalum, umefundishwa ili ukawe mwalimu, unafundisha wengine. Mambo ya Mungu yazingatie ili watu waelewe, waimarike katika imani. Huduma za sakramenti, usipate kigugumizi kuhusu sakramenti. Natakiwa labda ujitolee muda, utembelee mgonjwa, uende mbali, utoe sadaka fulani, sakramenti, ili uunganishe upendo na huruma ya Mungu na watu wa Mungu. Hiyo ndio kazi yako, hiyo ndio profession yako, kupeleka watu mbinguni. Mashauri ofisini, mtu akija ofisini anatafuta ushauri, asiondoke huko na vitu vingine. Ushauri, wapate ushauri wa kumuongoza kwa usahihi ili afurahi kuna mtumishi wa Mungu aliyempa ushauri mwema, mambo yake akanyoka zaidi, yakaboreka zaidi, asitoke na makwazo huko. Ufundishaji dini, hangaika sana kufundisha watoto, vijana, mtu asikudanganye. Yesu alifundisha muda mrefu kuliko kufanya miujiza. Yesu ametumia muda mwingi na mrefu kwenye kufundisha kuliko mambo ya muujiza. Na akawaambia hii miujiza ni alama tu ya kuonesha ufalme wa Mungu kati yetu, lakini kinachofanya mambo yawe mazuri ni jumuiya ambazo zinauelewa na kutekeleza mafundisho yaliyofundishwa. Kuishi mafundisho yanasaidia watu wawe na fikra mpya na mawazo mapya, divai mpya katika viriba vipya. Kutembelea jumuiya na familia, wanapotembelewa wanaonja jambo la kipekee. Tembelea jumuiya, tembelea familia, huko utaona mambo yaliyofichika huko huko, utawasaidia waweze kujiona katika upendo wa Mungu na huruma ya Mungu. Na wagonjwa na wazee na waliotelekezwa, hao pia mwe karibu nao. Sio kasema mimi naenda kwa nyumba fulani tu kwa kuwa kuna TV, kule kwingine hakuna TV, siendi huko. Sasa ubaguzi wa namna hiyo sio katika sera za Yesu. Tunatumwa kuna kutumika, kutumikia kwa wote. Na malezi kwa makundi mbalimbali. Vyama vya kitume vinatuhitaji mapadre tuwe karibu nao, ili kwa njia ya mashirika hayo karama za shirika ziimarishe na kuboresha hao waamini na hao wanachama. Basi kwa ujumla tunatumwa ili kutumika na kutumikia. Heri iko kwa wale wanaotumikia kwa upendo. Heri iko hapo. Furaha ya mwekwa wakfu ndio hiyo. Uzingatie sana malezi uliyopewa na ujiepushe na yote yasiyofaa unayafahamu. Ujiepushe na yote ambayo hayafai kwa wokovu wako na kwa utume wako kama padri. Wewe ni padri, basi bendera ipepee daima mpaka utakapoitwa na Mwenyezi Mungu, ukatoe ushuhuda na ripoti nzuri kwamba Baba, nimejitahidi kutunza ile hazina. Mimi na wale wote ambao umeweka karibu nami tunakushukuru kwa njia ya wito wa upadri. Basi unaitwa baba, utaitwa Reverend Father so and so. Sasa father maana ni baba ya. Uwe kweli baba. Unakuwa baba kweli, baba wa watu wote. Wazee watakuita baba, vikongwe, wagonjwa, watoto, vijana na hata ambao sio wa dini ya Kikristo, wewe ni baba. Sasa ukiitwa baba, una upendo wa kibaba, upendo wa kibaba unakaribika, watu wanakufikia kirahisi, wanaona kabisa huyu ana joto la kibaba.
Ukitoka kwake unaruka kwa furaha, kwa sababu ni baba amekugusa, amekushauri, amekuelekeza, amekugombeza. Ni baba. Mambo hayo yaonekane kila mahali na kila wakati. Ndilo hilo tunatakieni kwa ajili ya siku ya leo na siku zote ya dumu nanyi. Basi Kristo ametuita sisi sote tuombe neema ya kutambua hilo, kulifanyia kazi na tuombeane ili hii miito yetu mbalimbali ichanue matunda ya Roho Mtakatifu inavyostahili kwenye taasisi zetu mbalimbali. Sasa hayo nimesimama hapa kwa sababu ni ujumbe kuhusu masomo ya leo. Kuna hotuba nyingine ya kuelekea hawa mashemasi, na hilo pia latuhusu sisi sote. Kuna ujumbe maalum ambao Mama Kanisa ameutayarisha kwa ajili ya hii ibada. Na familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine ya furaha ambayo Mwenyezi Mungu ameitika sala zetu tulipomuomba apeleke wachapakazi shambani mwake. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunapopokea kwa shukrani hapo hapo tunaomba Mungu atuzidishie baraka hizi kwa sababu tunazihitaji kwa wingi, na ndio upendo wa Mungu. Jubilei ya Arusha, kiashiria cha umoja na imani kuonekana ni katika miito mbalimbali, na leo tunashuhudia Mungu akituonesha kwamba miongoni mwetu amewachagua hawa wanne kwa leo ili awapeleke shambani mwake. Tumshangilie tena Mwenyezi Mungu. Mashemasi hawa wanne waliomba kwa muda mrefu waweze kusema ndio katika sauti iliyo ndani mwao, ikiwaalika wajitoe kwa ziada kikamilifu ili wawe wote kwa ajili ya Mungu katika maisha yao yote. Na leo wanapewa kile ambacho walikiomba na kukitamani. Kwa miaka mingi walitamani na wakafuata malezi kwa ngazi mbalimbali hadi kufikia upadre. Hii ni zawadi ya Mungu kwetu, anayependa kutenga watu kwa ajili yake kwa matumizi mbalimbali, kuimarisha jamii, kubariki jamii. Basi hawa mashemasi pia tuwapongeze kuifikia siku ya leo. Ukiongea nao kila mmoja anakusimulia hadithi refu alikopita, mashaka, wasiwasi. Pia mahali pengine akapata faraja, akapewa moyo. Mahali pengine amekwazwa kabisa, akashangaa nirudi ama niendelee mbele. Yote hayo wameyapitia. Kwa hiyo kuamua leo kujitosa mia kwa mia, lazima tuwapongeze na kuwapa moyo kwamba safari iendelee kumtafuta Mungu kwenye kazi kubwa ya utumishi wa sadaka. Utumishi wa nini? Ni sadaka. Sadaka ile ambayo kama mwanakondoo anapoenda kuchinjwa. Sadaka kutoa maisha. Hatuambii kuchinjwa, lakini maisha ya kujitoa sadaka kweli kweli, siku zote, masaa yote. Basi Mungu anawapa walichotafuta, na leo tunawaombea neema ya kukipenda hicho na kukitunza kwa uangalifu. Hicho ambacho kiko ndani mwao kinawaambia waache maisha ya kawaida. Wafanye nini? Waache maisha ya kawaida, wayakatae maisha ya kawaida ili wawe tayari kuifuata njia ya Mungu kama Ibrahimu alivyofanya. Aliacha watu wake nyumbani kwao, desturi zao, mila zao, akaanza safari ya imani ambayo ilimpeleka kule ambako Mungu alikusudia awe baba wa taifa kubwa, awe baraka kwa wengi. Sasa ilikuwa na gharama kubwa ya kuacha ili akumbatie mambo mapya. Katika ibada hii ambayo inafanana na kitu kama mila hivi, mila tunafanyia mila, baada ya muda watalala hapa chini, kwa hapa sakafuni hapa madhabahuni, Mungu aone na watu waone.
Kwamba wanajitoa kabisa kwa ajili ya Mungu. Sasa ibada ya leo, masomo ambayo tumesomewa yanatusaidia kuelewa jambo hilo, kulielewa jambo hilo. Kwenye somo la kwanza, Nabii Isaya anatufundisha kwamba wito huanza mahali fulani. Wito huanza pale mtu anapotungwa mimba. Wito huanzia kwenye mimba. Mtu anapotungwa mimba, hapo ndio wito unaanza, kwa sababu anaumbwa kwa ajili ya malengo maalum. Ndani ya tumbo la mama yake, huyu mtu anaelekezwa ni jambo hilo. Yaani Mungu huumba mtu kwa malengo yake maalum. Sasa wajibu wa wazazi ni kutambua hilo kwamba mtoto huyu mchanga aliyezaliwa anatakiwa aifahamu sauti ya Mungu na aweze kufafanua Mungu anamwitia nini. Huu ndio wito, na kumsaidia mtoto huyu afikie kile ambacho amepangiwa na nani? Na nani? Na Mungu. Hii ndio kazi ya mzazi, umsaidie mwanao kujua kuitambua sauti ya Mungu na ujasiri na imani ya kufuata sauti hiyo mpaka tamati aliyopanga Mungu. Ndio kazi ya mzazi ya msingi kabisa. Ndio maana unapeleka shule, mambo ya maadili, unamsaidia, unamsikiliza afikie lengo la Mungu tangu akiwa tumboni. Sasa uthibitisho wa mpangilio huo twauona hasa katika nafsi ya Yesu Kristo mwenyewe, ambaye alitoa mwili akakaa kwetu. Alitoa mwili wapi? Katika tumbo la nani? La shangazi yake? La nani? Anaitwa nani? Bikira Maria. Ndio Christmas hiyo, kwamba neno wa Mungu alitoa mwili akakaa kwetu, ni katika tumbo la mama yake. Wito unaanzia huko ndugu zangu, na tulielewe vizuri kabisa. Sasa unapochukua mimba lakini hujafunga hata ndoa, sasa matatizo yanaanza hapo hapo. Haya, mtoto ataisikiaje sauti ya Mungu ambaye sasa anaanzia kwenye mimba? Ndio maana kanisa inatuambia wafunge ndoa ili watoto wazaliwe katika ndoa, wapate malezi sahihi katika ndoa, na ndivyo tutakavyoendelea kwenye njia za Bwana. Basi nabii anasema tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake amepangiwa hilo jukumu la kuwa nabii. Basi huyu alitoa mwili akakaa kwetu kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya nani? Mapenzi ya Baba. Ametoa mwili ili atimize mapenzi ya Mungu kwa binadamu wote. Nabii Isaya anaeleza umuhimu wa kila mtu kutambua utakatifu wa wito. Utakatifu wa nini? Wa wito. Iwe ni ndoa, iwe maisha, wito wote ni maana ni anayeita ni Mungu, na anachofanya Mungu ni kitakatifu. Wito wa Mungu, utakatifu wa wito. Mwenyezi Mungu ambaye aliniita tangu tumboni mwa mama ili nipate kuwa mtumishi wake. Tunaumbwa kwa ajili ya utumishi, twabatizwa kwa ajili ya utumishi, tuna thamani katika jamii kupitia utumishi. Wale wanaotumikia na kutumika, hao ndio wenye sifa na heshima katika jamii. Hawafukuzwi kazi, wanapata promotion kwa kutumikia, kwa kutumika. Kwa hiyo utumishi hilo bango la ushindi kwenye kila wito. Nilirudishe taifa la Yakobo kwake. Kurudisha, tunayo maelekeo kutoka, turudishwe basi. Kazi yake huyu naamini kurudisha watu wa Mungu mahali pao waweze kuwa salama. Niwakusanye, niwakusanye, si niwatawanye, niwakusanye wazawa wa Israeli kwake. Baadhi ya familia zinapata shida kwa kutokusanya. Tunatawanya, tunafukuza, tunajitenga, nisikuone tena.
Sasa kumbe Mungu anatuambia mpango wake, kila wito ni kukusanya, kuleta karibu, ili joto la upendo liweze kusaidia watu. Mungu wangu amekuwa ndiye nguvu yangu. Mungu wangu amekuwa ndiye nguvu yangu. Unachofanikisha ni Mungu amekuwezesha. Usipotambua hilo kwa kiburi, majivuno na majigambo, unafikiri wewe ndio umewezesha. Familia yangu ni nzuri, sio kama fulani. Oh, mimi ni afadhali kuliko. Hapana, nguvu ya Mungu inatufanikishia yale ambayo tunatamani. Utendaji wa Mungu upo katika nafsi zetu. Sasa tusipotambua hilo, twajigamba na kudhani kwamba ni sisi kwa nguvu zetu wenyewe. Mpango wa Mungu, ndugu zangu, una malengo ya kimungu. Mpango wa Mungu una malengo ya kimungu na ni ya milele, si ya muda muda kama ya kwetu, ni ya milele. Yeye asema, haitoshi tu wewe kuwa mtumishi wangu, uyainue makabila ya Yakobo na kurekebisha watu wa Israeli waliobaki. Isikomee hapo. Wajibu wako sio tu familia yako na wewe na mke, wewe na mume na watoto wetu watatu wanne wangapi. Hapana, zaidi ya hapo. Ndio maana kupitia familia zetu tunakuwa ni baraka kwa jamii. Sio sahihi kuishia pale tu watu watano mnashikamana shikamana hapo mnaimarishana na kusahau ama kutokuona wale ambao wangehitaji pia ukaribu wenu. Lengo la jumuiya ndilo hilo, kusaidiana kwenda mbinguni. Ndio maana kuna sera katika jumuiya zetu, sera kwamba ni familia hizi, hiyo ni sera. Idadi kaya kadhaa zifanye jumuiya moja, ili wafahamiane, wajuane, wafuatiliane kwa mambo mazuri, wakifuatiliana kwa mambo mazuri, kuhimizana kwenye njia za Bwana. Kuna sera eneo hili mpaka huu ndio jumuiya. Sio tu kujiamulia tu kufanya wanavyojisikia, hapana. Kuna mpango, kuna sera, sera idadi, sera eneo na sera mpangilio. Wakubwa watimize majukumu yao, wadogo watimize pia majukumu yao. Bila uongozi sahihi na makini hakuna maendeleo yoyote yale. Basi mfumo wa jumuiya ndogo ndogo pia utusaidie kujipanga vizuri, kuheshimu jumuiya, mamlaka, viongozi. Sasa hilo tunalihitaji tunaposema ni miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Sasa tutembelee upya jumuiya zetu na kuziimarisha ziweze kuwa kweli vyombo vya uchungaji wa mafanikio. Ndugu zangu, Mungu ndiye anayeleta huo wito ndani mwetu na ana malengo juu yetu sisi. Kazi yetu ni kufuata alichopanga Mungu. Kwa hiyo wito unaanzia tangu Mungu alipotuumba, na tumeumbwa kwa malengo maalum. Mungu mwenye kutuita hutupatia heshima. Hutupatia nini? Heshima. Mungu anakupa heshima, lakini usipojiheshimu inakuwaje? Unafungulia malimwengu, mimi msiniheshimu, mnitumie. Lakini ukitunza kile ambacho Mungu amekupa heshima, amekuumba kiumbe chake, umebatizwa, Roho Mtakatifu ndiye anayekutakatifuza na ndiye anayekuimarisha. Sasa heshima umeshapewa tayari, uitunze heshima hiyo, usitupilie mbali ama usifikiri ni kitu cha kawaida. Umepewa heshima, na sio tu heshima, na uwezo, nguvu ya kutimiza majukumu anayotuitia. Umepewa ndoa, unapewa neema na nguvu ya kufanikisha vizuri kabisa, mradi tu uelekeze macho yako na matumaini yako kwa yule aliyekupatia majukumu hayo. Ukisahau hilo pia inakuwa ngumu kweli kweli. Magumu yatakuwepo ndio, lakini magumu haya ni fursa ya kupata ushindi kwa neema za Mungu. Basi anategemea, yaani Mwenyezi Mungu anategemea utayari wetu, bidii na utii wetu wa kufanya yale aliyotuagiza. Hilo ndilo tegemeo la Mungu. Aone tukimtii, tukiyafanya yale kwa mapenzi yako yafanyike duniani kama wapi? Kama mbinguni.
Sasa tunaposali ile sala itukumbushe majukumu tulionayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya jamii. Kwa hiyo somo la kwanza linatuambia kuna kuitwa, kuna kuitika, kuna kupewa heshima na uwezo wa kutimiza maagizo ya Mungu aliyetuumba na kutuagiza, yani utii. Utii. Hakuna wito wowote ambao unayumba katika utii. Tukikosa utii tunayumba kwenye kila wito. Tukizingatia utii tunafanikisha miito yetu. Uoanishe nafsi yako na mpango wa Mungu kuhusu huo wito, utafanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ndio ujumbe wa Nabii Isaya kuhusu siku ya leo. Hayaelekee tu mashemasi wanne, ni kila mmoja wetu tuchote baraka hizo, kwamba wito kuanzia kwa Mungu, kazi yetu na heshima yetu ni kuitika, lakini kuitika kwa taratibu ambazo Mungu ameweka mbele yetu, tukizingatia utakatifu na umilele na heshima ya kila wito. Somo la pili, barua kwa Ibrania, natueleza jinsi Yesu alivyotekeleza wito wake akizingatia kutafuta kile Baba alichomwagiza, kutafuta kile ambacho Baba alimwagiza. Haikuwa tu neno wa Mungu atwae mwili alafu akae tu anavyojisikia. Hapana, alikuja kwa malengo maalum. Sasa somo la pili latueleza alivyofanya hivyo. Yesu alipokuwa anaishi duniani katika maisha yake ya mwili, kwa kilio kikuu na machozi, kwa kilio kikuu na machozi. Huko ndiko kuhudumia wito. Kuna kilio na machozi. Yesu alituonyesha mfano. Alisali. Alifanya nini? Alisali. Alisali. Na kwenye Injili ya Luka tunamuona kila wakati, mapema kabisa anasali, mwisho wa siku anasali. Ndio mtindo wa maisha yake. Na kumuomba Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kumwokoa kifoni. Baba angeweza kusema kwamba huyu mwanangu asife, lakini alisema hapana, hii sadaka lazima ikamilike. Akawa ni mwana-kondoo anayechinjwa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Ndio mapenzi ya Baba, ndio kazi ya mkombozi. Katika mahangaiko yake na sala zake, na akaomba kikombe hicho kisimpate kama ni mapenzi ya Baba. Akaambiwa hapana, kikombe utakinywa, lakini huo ndio ushahidi wa upendo wako kwangu mimi na upendo kwa binadamu wapate wokovu. Utakunywa mateso na kifo, ili kupitia njia hiyo hiyo nionyeshe utukufu wangu kwa ufufuko wako, na utukufu ambao hakuna machozi tena, hakuna maombolezo tena. Naye alisikilizwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Alisikilizwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Kumcha Mungu katika miito yetu, kumcha Mungu katika utume wetu, kumcha Mungu katika mahangaiko yetu yote. Na ndipo hapo tofauti inakuwa kubwa kati ya mwenye imani na asiyekuwa na imani. Wanapatwa na magumu wote. Huyu anachukua njia ya ushirikina, mwingine njia ya ubabe, mwingine njia ya ujambazi, mwingine njia ya kumcha Mungu. Tofauti kabisa. Lakini ingawa alikuwa mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa njia ya mateso. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya mateso. Watu wanasema nafuu hii ndoa ivunjike hapa, sitaki mateso, sikuja hapa kuteswa. Maisha ya wakfu pia, mambo magumu katika utume ama maisha ya jumuiya yanakuwa magumu, nafuu niishe zangu nafuu. Turudi kwenye mstari huu hapa, hii aya inatuambia alijifunza kutii kwa njia ya mateso.
Na alipofanywa mkamilifu akawa chanzo cha wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Mashahidi wote walibaki aminifu mpaka mwisho. Ndivyo tunavyojifunza kwa hao mashujaa wa imani. Tunaposema kwamba imani na umoja vitawale, ni imani ya namna hii basi. Imani ya kuelekeza macho na mioyo na akili zetu kwa Mungu. Mungu ashike nafasi ya kwanza, mengine baadaye. Naye Mungu akamteua kuwa kuhani mkuu kwa utaratibu wa ukuhani wa Melkisedeki. Pale ambapo alionekana labda angeishia kuishia kabisa, lakini kwa hivyo Mungu akamkuza na ukuhani wake ni wa kipekee. Melkisedeki kwenye Agano la Kale tunaambiwa alikuwa mfalme wa mji wa Salemu, na pia alikuwa kuhani wa Mungu mkuu. Mfalme na kuhani pamoja. Ndiye Kristo huyu. Huyu ndiye aliyembariki babu yetu Ibrahimu, baba wa imani. Naye Ibrahimu akampa Melkisedeki mchango wake, sehemu ya 10 ya vitu alivyokuwa navyo. Tuunganishe ukuhani, baraka za Mungu, maondoleo ya dhambi, ubatizo, ushauri, mafundisho, ukuhani, lakini pia na ukarimu. Baraka na ukarimu. Yule alibarikiwa naye akasema, basi shukrani yangu 1 ya 10 ndio chanzo cha zaka. Ndio mafundisho ya zaka, 1 ya 10 ni haki ya Mungu, ni mali ya Mungu, sio ya kwangu. Nikimwibia Mungu katika hilo najitafutia laana, sio baraka. Watu wanasali kuondoa laana za babu, laana za bibi, laana za ukoo, lakini anasahau kwamba laana zake mwenyewe binafsi kwa kutowajibika na zaka. Anajilaani mwenyewe. Anafanya novena na masafari mengi tu kuombea laana za babu wa zamani, alimchinja mbuzi wangu, na basi laana zikaanzia pale. Wewe mwenyewe ni mwizi, unajilaani mwenyewe. Unasali Mungu akuchangamkie, lakini umchangamkie Mungu. Hiyo biashara kichaa. Namwibia Mungu alafu akubariki sana, maisha mazuri ya amani, mafanikio. Lakini kwenye viwanja fulani ukiambiwa jaza pesa kwenye bahasha upate baraka, hapo nafanya. Lakini ile zaka ambayo ni haki ya Mungu kwa kila ambacho anakupatia wewe, unashindwa kuelewa. Basi Ibrahimu babu yetu wa imani alifanya hivyo kiaminifu, Melkisedeki akambariki naye akatoa 1 ya 10. Tufuate hayo ambayo yanatuangazia imani yetu. Imani na umoja vitawale ni kwa uelewa na utendaji. Wito unadai mtu asali. Wito unadai mtu asali, yaani awasiliane na Mungu apate kusikilizwa, pia apate kumsikiliza Mungu. Wito unadai kumcha Mungu aliyekuumba na kukutuma. Umeumbwa kwa lengo maalum, uwe baraka, uwe zawadi. Wito unadai unyenyekevu na upole. Wito unadai kujifunza kutii kwa njia ya mateso. Na mateso haya ni yapi? Ni yale tu majukumu yatuhusuyo katika miito yetu mbalimbali. Ni mateso, sio starehe. Kuna pia hapa na pale kuna faraja vile vile, lakini hayo magumu yakitokeza yasikuvunje moyo, uvuke zaidi ya hayo magumu. Hakuna wito usiokuwa na changamoto zake, hakuna hata moja. Lakini changamoto hizo ni fursa za kupigania uokovu wa milele na pia ni fursa za kuthibitisha pendo kwa Mungu na jirani. Umevumilia nini kuhusu watoto wako mpaka wafikie maisha ambayo yanaeleweka?
Umevumilia mambo gani kwa ajili ya mwenzako wa ndoa ili mfikishane mbinguni? Umevumilia mambo gani wewe kama mwanataaluma ukatoa muda wako na vipaji vyako kwa ajili ya baraka kwa watu wengine? Sasa ule ukarimu unaoguswa ndani mwetu tuachilie, ili upendo uweze kudhihirika kwa matendo. Wito ni safari ya kutembea katika neema ya Mungu, tukitumika kwa ajili ya wengine, tukitumikia kwa upendo bila kuchoka. Huo ndio wito wa mgongo wa wito wa kila mwanadamu: kupenda, kutii, kutumika. Ndio maana Yesu katika Injili anatuambia muwe tayari mmejifunga mkanda kiunoni, sio machoni, msione mambo sawasawa, ni kiunoni, yaani tayari kutumikia, na taa zenu ziwe zinawaka, ni kukesha. Muwe kama watumishi wanaomngojea bwana wao arudi kutoka wapi? Harusini, ili wamfungulie mara atakapobisha. Maisha ya Kikristo, maisha ya Mkristo ni maisha ya kukesha. Ukristo ni maisha ya kukesha. Ukisahau hilo utadhani kustarehe. Hapana, kukesha. Kukesha kwa lengo gani? Kutumikia, kutumika. Heri ya mtumishi iko wapi? Heri yao watumishi wale ambao bwana wao atakaporudi atawakuta wanakesha. Sasa tunapenda siku hizi sherehe zaidi kuliko kukesha katika imani. Hiyo ndio tunapenda zaidi. Sasa ulimwengu usituyumbishe katika yale ya milele. Si kwamba nasema msifanye sherehe, lakini tumeweka mkazo kweli kweli kwenye sherehe. Vijana kipaimara tunakusudia baada ya kipaimara watoto wakae pamoja wakila. Kuna wazazi ambao wanaona kwamba mimi sio kama watoto wengine, mtoto wangu namchomoa hapo, nampeleka ukumbini, kwa sababu mimi vitoto hivi si vichafu chafu hivi, ila kwangu nataka akae mahali high table, namketisha pale, napewa zawadi. Sasa ndugu zangu, hilo sio jambo la maana sana. Hujamlea mtoto wako katika maadili mema, wala hujampa mfano. Hii ni aibu kwanza. Anayekuona ukifanya hivyo anatoa wewe kwa kweli una upungufu. Kwa nini watoto wenzake wanakwenda kule, huyu akauko ni special kwamba asile na wenzake? Very special. Ni kidolidoli hivi. Hebu tuachie watoto wakae na watoto wenzao, kwa sababu itafika siku ashindwe kuchanganyika na wenzake, akumbuke ulimkwaza wewe mzazi, ulimnyofoa ukampeleka huko kule kwenye ukumbi, yeye ndiye peke yake mtoto, watu wazima mnafurahi, anawaangalieni wenzake wakifanya cheers ya soda, nyinyi mnapeana cheers nyingine nyingine huko. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaambiwa heri yao watumishi wale ambao bwana wao atakaporudi atawakuta wanakesha. Ni kufanya kutimiza majukumu yatupasayo kulea hawa watoto, kuimarisha wito wetu na maisha yetu. Sasa anatuambia hao watakao kuwa wanakesha inakuwaje? Bwana wao atageuka kuwa mtumishi wao. Bwana wao atafanya nini? Atajifunga mkanda kiunoni. Naona tuliambiwa tufunge kiuno sisi. Sasa bwana wao atakuwa mtumishi wao, anajifunga mkanda kiunoni, atawaketisha mezani. Kwa hiyo anaondoka mezani, yeye anawaketisha sasa mezani ili awatumikie na kuwahudumia. Bwana anageuka kuwa mtumishi kwa sababu huyu mtumishi alikuwa mwaminifu, alikesha. Hata kama atarudi usiku wa manane au alfajiri, muda wote atakaporudi na kuwakuta wanakesha. Somo kubwa ni kukesha. Heri yao watumishi hao Wanaokesha katika wito wa ndoa, wito wa wakfu, wito wa upadri. Na watoto na vijana wanapotazama watu hao waone kwamba kwa namna yote ile, kila wito kuna kukesha, kuna kuwajibika kwa usahihi, kuna uangavu ambao unauelewa ndani na ule moyo, juhudi na bidii ya kutimiza yatakiwayo. Yesu anatahadharisha, jueni kwamba kama mwenye nyumba angejua saa ambapo mwizi atakuja, angekesha akilinda mali yake isiharibiwe, isishughuliwe, wala hangeiacha nyumba yake ivunjwe. Nanyi kadhalika natuambia leo, muwe tayari, maana mwana wa mtu atakuja saa msio itazamia. Saa.